Msanii sio kuonekana kwenye TV tunapiga yoyo, what's up man, what's up nigga, hapana. Wasanii pia tuna vipaji vingi, si ndio? Mimi mwenyewe Dr. ABBASI ukinikuta nje ya mic huwezi kunikumbuka kabisa. Kwa hiyo wasanii niwapongeze sana. Yaani mmetuonyesha mna vitu vingi na mnaijua azma yetu ya serikali ni kuendelea kuboresha kazi zenu. Wale ambao hamjasikia mengine mengine, labda nipige kidogo, tunatekeleza hapa. Hivi tunavyozungumza ile kitu inaitwa COSOTA. Nafahamu kilio chenu kwa sababu COSOTA inasimamia sana kazi za wasanii, inapaswa iwapiganie kila zinakoonyeshwa, zinakopigwa, mpate ule fedha kidogo, si ndio? Kuna sehemu pale iliwekwa huko nyuma kuna shida. Kwa hiyo tunaifanyia kazi kuihamisha kwenye Wizara ya Habari ili iweze sasa, ukiwa na shida unakwenda Wizara ya Habari. So ukiwa na shida unaenda Wizara ya, si mnajua ilipo, Wizara ya Viwanda. Wanakushangaa. Wewe ukienda na rasta Wizara ya Viwanda utafukuzwa. Lakini ukija habari tunakamilisha hilo. Lakini kufikia mwezi wa 8 mwaka huu tunakwenda kuanzisha kitu kinaitwa mfuko wa sanaa na utamaduni. Yaani wasanii muwe na sehemu yenu ya kwenda kujidai. Huku wengine huku ni baba au mama wa kambo, unaenda sijui wapi, sijui wapi, una wazo la siasa, una wazo la sijui la biashara, una wazo la kiuchumi, si ndio? Wengine huko ni baba wa kambo na mama wa kambo. Wizara yenu inakwenda kuanzishia mfuko wa wasanii. Ukija pale lete wazo zuri, tulichakate, unachukua chako unaenda kufanya kazi, uturudishie tu. Kwa hiyo tunakwenda huko, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa wale ambao ni wasanii wa nyimbo. Tumeona nyimbo nyingi sana za kizalendo kipindi hiki kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. Kwa hiyo niko hapa pia kwa niaba ya serikali na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuwashukuru na kuwaomba wengine, hata kama wewe ni msanii wa batiki, piga kidogo kionjo cha Magufuli, amefanya kazi kubwa, si ndio? Magufuli oye!